Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Inaitwa Iskander-M. Ni kombora matata sana la Urusi. Kombora hili linafanya maangamizi kila linapotumika. Urusi inapotaka kushambulia lengo lake kwa usahihi na pasitokee hata panya wa kutoroka, inatumia Iskander-M. Inaonekana Iskander-M bado haijapata kizuizi cha kuizuia. Na sasa tunaambiwa kwamba Urusi imeshambulia kituo cha upakuaji cha treni kule Ukraine, ikaharibu silaha mbalimbali zilizokuwa zinasafirishwa kutoka nchi za Magharibi. Imeharibu kila kitu. Ni katika video iliyotolewa, video ambayo inaonekana ilinaswa na ndege isiyokuwa na rubani ikidaiwa kuonesha shambulio hilo. Katika kipande kimoja cha video, kombora linaonekana kushambulia kile kinachoonekana kuwa ni treni. Video nyingine inaonesha shambulizi la pili kwa lengo la kuzuia kitu kilichokuwa kinasogea karibu na kituo hicho. Kitu hicho hakijafahamika haswa ni kitu gani na hakijatolewa taarifa. Ni mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraini kuharibu silaha za NATO yanapamba kasi. Inasemekana kwamba ni mabehewa 12 ya silaha yameharibiwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti kuwa imeharibu mabehewa 12 ya silaha mbalimbali za NATO katika shambulizi lililofanywa na Iskander-M. Vikosi vya Urusi vimeripotiwa kushambulia eneo la kupakua treni katika mkoa wa Nikolaev. Mkoa wa Nikolaev uko kusini mwa Ukraini. Katika shambulizi hilo, mabehewa kadhaa yaliyojaa silaha mbalimbali kutoka nchi za Magharibi yameharibiwa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti leo hii. Shambulizi hilo lilitekelezwa kwa kutumia mfumo wa makombora wa Iskander-M na ulilenga kituo cha reli katika kijiji cha Kazanka, wizara hiyo ya ulinzi ya Urusi iliripoti. Imeripoti habari hii kupitia chaneli yake rasmi ya Telegraph. Kutokana na shambulizi hilo, mabehewa 12 ya silaha mbalimbali, mabehewa ambayo baadhi yao yalikuwa yamejaa silaha zilizotolewa na nchi za Magharibi, yanasemekana kuharibiwa, kusambaratishwa, kunyukwanyukwa, kufyekwafyekwa. Wizara pia ilitoa video. Video inaonyesha shambulizi hilo jinsi lilivyofanyika, inaonyesha shambulizi hilo jinsi lilivyoangamiza treni hiyo iliyokuwa na mabehewa 12 yaliyojaa silaha mbalimbali kutoka katika nchi za Magharibi. Ni mkuu wa utawala wa mkoa wa Nikolaev. Mkuu wa utawala wa mkoa wa Nikolaev, Vitali Kim, aliripoti kwenye kituo chake rasmi cha Telegraph kwamba miundombinu muhimu katika mkoa huo imeharibiwa na moto unawaka, unawaka sio wa kawaida. Anabainisha kwamba shambulizi hilo lilifanyika katika wilaya ya Bashtansk. Vyombo vya habari vya Ukraini viliripoti kuwa shambulizi hilo lililoelezwa na Kim linahusisha meli. Ukrzaliznytsia, yaani shirika la reli la Ukraini, pia limetangaza kuwa njia kwa sasa zimefungwa. Ni kutokana na trafiki inayotokana na shambulizi hilo la Urusi. Shambulizi hilo la Jumatatu linakuja wakati jeshi la Urusi likiendelea kufanya mashambulizi ya usahihi wa hali ya juu kwenye vituo vya kijeshi vya Ukraine. Vituo hivyo vimo vituo vya mamluki, vituo hivyo vimo vituo vya ulinzi, vituo hivyo vimo vituo vya nishati. Moscow inasisitiza kuwa mashambulizi haya kamwe hayalengi raia. Ni silaha za NATO.
Zinaendelea kufyekwa fyekwa, zinaendelea kunyukwa nyukwa, basi wajiandae tena kutuma silaha nyingine, alisema Trump. Alibainisha wazi akasema kwamba Zelensky anataka kuifilisi Marekani. Kila Zelensky akienda Marekani hakosi mabilioni ya dola kutoka nayo. Watume mengine nayo yaangamizwe.